Mwamba ameandika part 1 kama movie vile, kashuka. Mimi nikasema da, blaza kweli umepotea. Akaja part 2 kadondoka, akaona haitoshi, mashabiki hawajanielewa. Akaja part 3 akaanza kuandika sele, sijui nani huyo, sijui nini, nyimbo kibao, sio bana. Akaona mbona mashabiki hawajanielewa bado wananiona mimi kama mieusho. Akaja part 4. Umeelewa? Kwa sababu vile viukurasa vyake anavyoandika vile vyote watu havifuatilia, wameona huyu jamaa vipi? Sisi tupo na Power na Viola. Sawa? Unajua kinachoumiza kitu gani?
Kinachowaumiza.
Hii EP haina collab hata mtu mmoja.
Room.
Room number 3 hiyo haina collab hata mtu mmoja, alafu room imetembea. Brother, kila siku nakwambia, si ndio? Nyimbo za yule mwamba yule, nyimbo zake za vikoba, yeye kama yeye kusimama hawezi. Sasa kama Mbosso amesimama kwenye Power, ametembea, haya, atufanye basi Power wao wamehusika. Si ndio? Aviola, Asumani, Mary Jaa, Mary Jaa ambaye Baba Levo sababu ndio nyimbo yangu bora. Ndani ya huu mwaka, chukua hichi. Ndani ya huu mwaka mpaka sasa hivi hamna nyimbo kubwa kama Power. Hamna nyimbo yenye viewers wengi kama Power. Tafuta wasanii wako wote. Kwa hiyo lazima wao kidogo iwaume. Chukua hicho. Ametoka Harmonize.
Upande wa pili
Upande wa pili, dramas kuisha, zilikuwa kile kibao. Ugomvi kwa mwingi. Kwa nini? Akatoka Rayvanny. Si ndio bana? Rayvanny mara ya mwisho hapa amekuja kutuambia kwenye kipindi fulani hivi, kuna channel fulani amesema kwamba yeye hakuwa na mkataba wa Wasafi miaka yote kama watu wanavyofahamu. Ila alilipa pesa. Kwa sababu gani? Alisaidiwa na anamkubali Big.
ilikuwa ni kwa heshima.
Umeelewa sijui? Sasa kumbe mimi na wewe tulikuwa tujui Rayvanny hana mkataba. Unakumbuka Mario alikuwa kwenye piki kipindi fulani.
Bali
Mwamba akaja drama gani? Aliniomba nimsaini. Unakumbuka? Mario ipo kwenye piki, ana hit kweli kweli, yani magoma makali mwanzo mwingo. Blaza akaona huyu mbona kama anakuja kuchukua ka ufalme fulani hivi, akaita drama. Mario alitaka nimsaini. Uzuri wa Mario nilimkubali. Alikana futi 6 hapa na Mbagala.
sijawahi.
Sijawahi na hatujawahi kukaa mimi na tukaongea hilo swala. Hakutia huruma. Sasa baada ya vile ndio huyu Mario.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, mbele yako ni meneja Dingano. Kama mnavyomuona nimefika hapa nipige na story mbili tatu kuhusu mambo yote ambayo tangia juzi yanazidi kufurukuta mpaka leo kuhusu mwanamuziki Mbosso lakini pia Diamond Platnumz. Wakati huo source ama chanzo cha yote hayo ni Baba Levo B Levo Ba ambaye ni Chawa Promax wa mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Baba Levo alizungumza kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amehusika vya kutosha kwenye uandaaji wa ngoma ya Power ya Mbosso, lakini mambo yakawa ni mazito mpaka hapa tulipofika, na ilipelekea mwanamuziki Diamond Platnumz kuorodhesha nyimbo zote ambazo ameshiriki, yani kwenye maandalizi ya nyimbo za Mbosso, au sio? Lakini Mbosso akasema kwamba je, mimi nikisema niorodheshe nilizo kuandalia Diamond Platnumz itakuwa sawa? Sasa nikaona nije nipige story na meneja Dingano, kama mnavyomuona huyu hapa nakwenda kuzungumza. Eh bwana, kama
Yeah, fresh.
nakuona
Namshukuru Mungu. Niambie.
leo ni mwezi nini leo, white kabisa.
Mdogo mdogo, unajua hali ya hewa hii. Niambie baba.
Nadhani uliona vuguvugu bwana. Mbosso, Diamond Platnumz, Baba Levo, Sosi ni Power.
Issue ni kwamba dogo alipotoka uchafuni hakuwa na kelele. Akakaa miezi 4. Lakini baada ya miezi 4 dogo akaja kutujibu kwa vitendo kwamba mimi sikuwa kimya, nilikuwa najipanga. Unajua Kobe akinama anatunga sheria. Dogo akajipanga, katoa EP. EP maskini ya Mungu, Mungu sio Asumani. EP imepita na imepenya. Yaani imefanya vizuri kuliko EP za wasanii wako wote.
Msanii wako.
Huyo Mwambino mwenyewe huyo hana EP kama hii. Hata albamu yake haina mapokezi mazuri kama hii. Umesoma? Sasa baadaye tukaja kusikia drama. Si ndio bana? Mbosso nakumbuka alikaa kwenye channel fulani akaulizwa swali kwamba nyimbo ya Power Mwambino ameshiriki kiasi kadhaa? Akasema hapana. Ila kama atanijibu yeye kwamba ameshiriki nitamjibu, lakini siwezi kumjibu Baba Levo.
Yaani kwamba Mbosso alitaka Mkubwa aanze kuongea.
Aanze kuongea mkubwa, kwa sababu yeye alivyosema kwamba akianza kumjibu Baba Levo basi atamkosea nani?
Bigi.
Bigi. Wakati ametoka kwa Bigi kwa amani na hamna kelele, na hamna kelele. Ushasoma sijui. Hatujakaa wiki mbili tatu mbele, wakaja kupost clip ambayo Mbosso yuko studio, yuko Mwambino, yuko Stukizi au sio bana, na watu wengine mle ndani. Inaonekana kama Mwambino ana run fulani hivi kwenye ile nyimbo ya Power. Yaani kama kampani fulani hivi. Hasa vitu kama vile PTV kwa wasanii wote duniani ni vitu vya kawaida, kwa sababu pale na kwa love fulani hivi. Unaona msu, yaani mizuka fulani mnapokutana studio. Nasoma sijui. Na mnapokutana studio maana yake wasanii pia mnakuwa wengi. Inategemea msanii gani anaweza kukusaidia melody, choice nini na vitu vingine. Msoma sio? Lakini baadaye baada ya clip kupostiwa tukaja kutambua kabisa kwamba wajomba roho yao kubwa. Maana yake wameshaona kabisa nyimbo ya Power ndio nyimbo kubwa sana dunia sasa hivi. Power Viola ndio nyimbo ambazo zimetake over kwa sasa hivi duniani. Unasoma sijui. Baadaye Baba Levo huyo huyo akaja kusema tunataka melody yetu. Baba Levo anaimba msanii. Na Baba Levo msanii. Anaimba nyimbo. Baba Levo ni msanii. Yeye amesema yeye ni chawa Diamond, sio msanii. Alafu baadaye sasa nilichokuja kushangaa mimi kikubwa PTV. Nikasema kama ni kiki, kama ni kamchezo, hebu subiri tuone. Mimi sikutegemea Mwambino kama angejibu. Mimi hapa binafsi yangu amefanya utoto wa chini kabisa.
Kumjibu dogo.
Yes. Angemwacha Baba Levo na dogo aendelee kurani kama kawaida. Ndani ya huu mwaka, chukua hichi. Ndani ya huu mwaka mpaka sasa hivi hamna nyimbo kubwa kama Power. Hamna nyimbo yenye viewers wengi kama Power. Tafuta wasanii wako wote. Kwa hiyo lazima wao kidogo iwaume. Tunavyozungumza Mbosso au EP yake imepita hapa, atukandamizi kwamba hawa wasanii wengine ni wadogo au kwamba Mbosso tayari na Mbosso ameshawapita hawa. No, Mbosso hawezi kuchukua ufalme wa Mwambino, hawezi kuchukua ufalme wa Harmonize, hawezi kuchukua ufalme wa Alikiba, hawezi kuchukua ufalme wa Marioo. Maana hao ni top 4 hao kwenye muziki wa Bongo Flava, si ndio? Lakini kwa kipindi hichi ambacho Mbosso amejipambanua kutoka uchafuni, si ndio bana? Akakaa miezi minne, si ndio bana? Dogo anatunga sheria, amekuja kutoa bakola zake, tumezisupport, ngoma zimepita, ngoma zinafanya vibaya. Sasa kwa nini tusipakue minyama PTV? Lazima tumsifie, maana yake tunampa moyo ili aweze kufanya vizuri, kwa sababu hawa madogo janja tunawasaidia waje kuwa wasanii wakubwa baadaye. Sasa wale wanataka kuwa wao kama wao miaka yote, hawataki madogo, yani wale wanataka madogo wakitoka uchafuni wakifika mtaani wapotee. Chukua hicho. Ametoka Harmonize
Upande wa pili
upande wa pili, drama zikuisha, zilikuwa kile kibao mpaka tukatuma wanasheria, ugomvi ukawa mwingi. Kwa nini? Akatoka Rayvanny, si ndio bana? Rayvanny mara ya mwisho hapa amekuja kutuambia kwenye kipindi fulani hivi, kuna channel fulani amesema kwamba yeye hakuwa na mkataba wa Wasafi miaka yote kama watu wanavyofahamu, ila alilipa pesa. Kwa sababu gani? Alisaidiwa na anamkubali Bigi.
ilikuwa ni kwa heshima.
Umeelewa sijui? Sasa kumbe mimi na wewe tulikuwa tujui Rayvanny hana mkataba. Wao watuambia wasanii wote wa Wasafi wana mikataba na wakitoka BB. So wao watuambia hivyo. Lakini Rayvanny leo hii akaja kutusanua kwamba pale yeye hakuwa na mkataba. Lava Lava katoka. Si ndio? Ametoa EP yake hapa. Si ndio? Ukitaka kujua wale jamaa wana roho ngumu, nisikilize mimi hapa. Kuna fitna zinaendelea kwa njia ambazo huwezi kuelewa kama hauna D2 au D3. Cha kwanza, Lava Lava katoa EP kali tu Ijumaa. Uongo? Marioo katoa ngoma kali tu Ijumaa. Uongo? Konde katoa ngoma kali tu Ijumaa. Uongo? Wakati hawa wasanii wako kwenye promotion zao za nyimbo zao, wao kaita drama zao za ajabu ajabu. Umeona leo ilivyokuwa kubwa? Nyinyi mtashindwa kunielewa. Watu wapo kwenye promotion zao za nyimbo zao. Ijumaa wote wametoa ngoma zao kali tu, kila mmoja na promote ngoma zake. Wao wamekuja, yani ndio ujue kabisa yule mwamba au bigi wenu ana roho kubwa. Alivyo na wao madogo sasa hivi ndo anapambana kwenye hii dunia ya muziki. Si ndio bana? Akaja kuleta drama. Sikutegemea Mwambino kama angemjibu Mbosso, ni kitu ambacho cha hovyo kabisa. Daza, kuna drama gani zimejitokeza hapa katikati Mwambino kajibu? Eh? Kwa nini amekuja kumjibu Marioo? Nani Mbosso? Inamkereketa.
Anasema kwamba vijana wakitoka usafini wakienda huko mbele wanajitilisha huruma.
No, no. Wewe ndio kae kimya. Yaani wewe ndio unatoa time kwa madogo. Mara ya mwisho hapa mzee wa oya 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 alipotoka pale kwetu. Yeye alifanyaje? Una kumbukumbu? Alifanyaje?
Diamond aliweka picha na wimbo wa Copy and Paste.
Na akafanyaje? Sasa Kabla hujatoa boriti kichwani mwako, toa kibanzi kwanza. Umesoma? Blaza, wewe sasa hivi umepotea kwenye game. Waache madogo wafanye kazi. Hii narudia tena, katika wasanii ambao wana makolabo makubwa duniani ni Mwambino. Akienda huko nje anafanya kitu gani? Unataka dunia gani wewe utoboe? Nani anakufahamu? Nani anakujua? Alafu naanza kuambia madogo eti mimi siwezi kushindana na vinyimbo nyimbo vyenu ambao mnatafuta mashabiki uchwala wa Kibongo Flava. Wewe umeanza na Mbagala hapa, nenda kamwambie tumekusupport sisi wenyewe Mbagala pale pale. Mpaka sasa hivi uko hapo. Kwa hiyo na madogo nao wakienda kwenye ndala mpaka watavaa laba. Sisi ndio tumesupport kama tulivyomsupport yeye. Huwezi kuongea kauli za ajabu kama kwamba eti mimi siwezi kushindana na vinyimbo ambavyo vinapigwa pigwa tu na tende tende hapo hapo. Okay. Mfano bora au mfano hai. Power. Chukua nyimbo gani ya Mwambino hapo afu ushindanishe hapa. Anavyosema na vinyimbo sijui Mbosso vya kushindana shindanisha hapa kibongo bongo apate mashabiki uchwala. Yeye ana nyimbo gani ya kupata mashabiki wa Ulaya? Down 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 iko wapi? Chali katamu katamu iko wapi? Chukua katamu, yaani chukua katamu, chukua down, afu weka power hapo. Viewers zote zinaondoka na power. Katamu zero, poor. Nini hiyo down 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 poor zero. Tena down down hiyo hata robo ya viewers ya Mbosso hawezi kuchukua. Tena sio Viola, sio power. Sio bana. Chukua Merija Merija ile. Sawa? Ndio fanishe down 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 down. Haichukui hata robo viewers vya Mbosso. Anaongea nini blaza huyo? Inafika itabidi ifike hatua Mwambino utulie, waachie madogo wafanye kazi. Mbaya zaidi Harmonize katoka kwake. Si ndio? Rayvanny katoka kwake. Si ndio? Mbosso katoka kwake. Unakasirika nini? Nilitegemea yeye ndo avimbe kwamba yes, mimi kidume nimezalisha watoto tu nafanya kazi kwenye muziki wa Bongo Flava. Si ndio bana? Sio naanza kuwakandia eti vinyimbo vyenu uchwala, mnatafuta mashabiki uchwala. Ehe, wewe mashabiki zako mashabiki gani? Si mashabiki uchwala hawa kibongo bongo hao. Wewe una shabiki gani Ulaya? Diamond ana shabiki gani Ulaya?
Diamond asema kwamba hahitaji shukurani zenu.
So hahitaji shukrani, ni roho kubwa. Shukrani ya nini? Ni roho kubwa. Yeye mwenyewe ndo amesema Mbosso amemwacha free bot. Si ndio? Ah, inakuwaje leo unakuja kumwataki? Kama sio wivu wa EAP.
Sawa. Diamond alizungumza kwamba Mbosso ana hiti gani ambayo inaweza ikazidi hiti zake Diamond Platnumz kama Jeje na ngoma nyingine African Beauty, kuna Yope Remix na magoma mengine na views zaidi ya milioni 70.
Jeje ngoma. Nisikilize. Yope sio ya kwake. Tunarudi hapo kwenye msomo. Yope sio ya kwake. Sawa bana. Jeje vile vile alikopi na kupaste. Wewe hujui Wanigeria wakaongea. Afunge mdomo wake, mbona tunaelewa details zake zote tunazo. Hizo ngoma ambazo hit anazongea hapa, aseme hit ambaye amesimama yeye kama yeye. Mbosso kwenye pia amesimama na nani? Hamna kikoba mle. Yuko peke yake. Na ngoma zimetembea zote, ndio maana fina wauma. Ushasoma? Milioni 300. Sina tuhusu nini? Blaza. Milioni 300 hadi na 50 na 300, 250 na 20 na 10,000 juu na 5,000 juu. Hayo yote nini? Povu hilo blaza. Blaza nimemtoka povu. Masuala ya pesa sio tuhusu nini? Sawa bana. Hapa tupo kwenye mjadala huu mmoja. Sawa bana. Tuache kumnyanyasa Mbosso, tumsupport Mbosso. Mmechelewa uchafuni. Kipindi kile kile iko kimya miezi minne pale ndio mngeleta hizi misuguano yenu. Mngempoteza. Hapa wamechelewa. Tayari Mbosso yupo kwenye dunia ya hera nyingine kabisa. Tumeshampokea, tunamsupport.
Kuna mifano imetolewa mle ndani, kuna mifano katajwa Harmonize, katajwa sio Alikiba mle ndani, mifano.
Na ndio maana mimi kama uliangalia clip yangu ambayo nimepost juzi nikamwambiaje Domo, wewe sasa hivi bila kuwazungumzia watu mambo yako hayaendi. Maana yake zile mambo yake aliyofanya yale, mimi nilishangaa. Naona pale Alikiba, Mwijaku, Harmonize. Niko na yale yale. Unakumbuka Mario alikuwa kwenye piki kipindi fulani?
Ah, bali.
Mwamba akaja drama gani? Aliniomba nimsaini. Unakumbuka? Mario ipo kwenye piki, ana hit kweli kweli, yani magoma makali mwanzo mwingo. Blaza akaona huyu mbona kama anakuja kuchukua ka ufalme fulani hivi, akaita drama. Mario alitaka nimsaini. Uzuri wa Mario nilimkubali. Alikana futi 6 hapa na Mbagala.
Sijawahi.
Sijawahi na hatujawahi kukaa mimi na tukaongea hilo swala. Hakutia huruma. Sasa baada ya vile ndio huyu Mario. Mwamba ameandika part 1 kama movie vile. Kashuka. Mimi nikasema da, blaza kweli umepotea. Akaja part 2, kadondoka. Akaona haitoshi, mashabiki hawajanielewa. Akaja part 3, akaanza kuandika sele, sijui nani huyo, sijui nini. Nyimbo kibao. Sio bana. Akaona mbona mashabiki hawajanielewa bado wananiona mimi kama mieusho. Akaja part 4. Umeelewa? Kwa sababu vile viukurasa vyake anavyoandika vile vyote watu havifuatilia, wameona huyu jamaa vipi? Sisi tupo na power na Viola. Sawa? Unajua kinachoumiza kitu gani?
Ah, kinachowaumiza.
Hii EP haina collab hata mtu mmoja.
Room.
Room number 3 hiyo haina collab hata mtu mmoja, alafu room imetembea. Brother, kila siku nakwambia, si ndio? Nyimbo za yule mwamba yule, nyimbo zake za vikoba, yeye kama yeye kusimama hawezi. Sasa kama Mbosso amesimama kwenye power, ametembea, haya atufanye basi power wao wamehusika. Si ndio? Aviola, Asumani, Mary Jaa ambaye Baba Levo sababu ndio nyimbo yangu bora. Dogo akaja na part 2 na yeye. Akamwambia brother, kumbe tumefikia huko mpaka mnaanza kuolezesha mdalo. Sasa mimi sitaolezesha magoma ambayo mimi nimehusika huko kwenu. Nimehusika na magoma kibao.
Mbosso anaongea.
Ila mimi siongee kwa heshima yako. Kwa sababu nimeona kabisa umeshatoka povu. Mwenzangu hauko kwenye amani. Tayari umeshamwemwereka. Au sio bana? Umeshashtuka.
Sasa ushachangamka.
Umeshachangamka au unasema pameanza kuchangamka hapo chafuni. Brother, mimi nakaa kimya. Mbosso akasemaje? Hutoniona nakuzungumzia, hutoniona ninaandika chochote, hutoona nakudisi, hutoona nafanya kitu chochote kuanzia sasa hivi. Nikarudi kwenye DM ya Mbosso nikamwambia sasa Mbosso umekuwa. Sasa hiyo ndio message ya mwisho. Kisa story. Akiandika part 4, nini part 5, part 3 usijibu. Tuachie Simba fans tujibu. Kwa sababu vyote alivyoviandika Diamond ameonekana muongo. Unafahamu swala hilo? Chukua hichi. Chukua hichi. Nyimbo zake zote toka mwaka uanze. Sawa bana? Weka hapo, weka pa. Okay, chukua nini ile? Koma Sava, au sio bana? Maana tunajua Koma Sava ni Kikoba. Koma Sava intro ya South Africa. Koma Sava beat za South Africa. Si unajua? Sio muziki wa Bongo Flava, tunafahamu. Power ni Bongo Flava, ndio kinachomuumiza huyo. Bwana dogo yuko peke yake, afu ngome inaondoka. Afu dogo sasa hivi anapata madili kibao. Leo si yuko na mkoa mkoa, leo si anapiga show hapa, leo room number 3 iko hapa, room number 2 iko hapa, room number 4 iko hapa. Iko ndio kitu ambacho wale kinawaumiza. Mbosso kachangamka, afu anajiamini, akikaa kwenye media anaongea hana wasiwasi. Alafu nachomkubali kama kijatokea kitu yani kama hamna part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, dogo anacheka na fly. Ukienda kwenye ile message yake ya mwisho ambayo amemjibu Mwambino baada ya part 4, unajua dogo kakua. Kwa hiyo tuwaache madogo wafanye kazi. Mmemwataki Harmonize, mmemshindwa. Huyo hapa.
Wale wamemshindwa.
Sana. Wamemshindwa. Si ndio maana sasa hivi wameanza na nani? Na dogo. Wamemwataki nani Harmonize, wamemshindwa. Ampoteze Harmonize. Chali. Chali Chali wameimba wenyewe. Sawa. Akaja Rayvanny. Wakajaribu kumpoteza hapa. Si ndio? Wameshindwa. Rayvanny huyo mpaka sasa hivi amechukua lori mbichi kuliko msiba wao.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.